Rigathi Gachagua amepongeza gavana na seneta wa Embu kwa kuunganisha jamii za Embu na Mbeere ambazo awali zilishuhudia migawanyiko ya kisiasa. Kwenye ziara ya kuhudhuria sherehe za makanisa kaunti ya Embu, naibu rais ametaka jamii na tabaka zote za Mlima Kenya kuwa na usemi mmoja wa kisiasa ili kunufaika pakubwa kutoka kwa uongozi wa nchi pamoja na miradi ya maendeleo nchini. Kwa mara nyingine akiwa katika ngome yake ya kisiasa kaunti ya Embu, naibu rais Rigathi Gachagua amelivalia njuga suala la umoja wa jamii ya mlima, akitaka viongozi wa jamii hiyo kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuwaunganisha wakazi wa mlimani.
Umoja wetu kama Mlima Kenya ndio nguvu yetu. Tukiendelea mbele, tukae tukiwa kitu kimoja, na tusikubali mtu yeyote kutumika kuja kugawa sisi kama jamii, kwa sababu tukigawanyika tutatawanywa na tutapata matatizo. Na kwa hivyo mimi nauliza viongozi wote hapa katika Meru, katika Embu, katika kaunti zetu za Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Nairobi, Nakuru, Laikipia, zote tuongee lugha moja.
Eneo hili likiwa moja ya maeneo ambayo yamenufaika na nyadhifa nyingi za uongozi katika serikali ya Rais William Ruto. Gachagua amehimiza viongozi na wakazi wa mlimani kuwa na usemi mmoja wa kisiasa kuendelea kuvuna miradi ya maendeleo kutoka kwa serikali.
Na mimi nataka hii Mlima Kenya yote tuongee na sauti moja nyuma ya president wetu William Samoei Ruto. Na sisi tulimuunga William Ruto rais wetu tukiwa kitu kimoja. Going forward in 2027, we want to support him united as a region, so that when we are united, we can negotiate our participation in his government and we can retain our relevance in the national political discourse.
Gachagua vilevile akichukua hatua ya kudumisha umoja na ushirikiano wa jamii ya Embu na Mbeere ambazo zimeshuhudia mawimbi ya migawanyiko ya siasa.
Sasa senator anatoka pande hii ana support governor. Governor ametoka pande hii ana support senator. I am very proud of the leadership of Embu County under Governor Cecily Mbarire. Na mimi niseme katika hii Mlima Kenya yangu ambayo mimi naongoza, niko na shida Meru ya viongozi wakipigana. Niko na shida Kiambu, niko na shida Nakuru. Lakini hapa Embu wanaongea lugha ngapi? Mkae namna hiyo, senator, women rep, governor, please unite our people so that they can benefit from development.
Mbali na umoja wa Mlima Kenya, naibu rais amepongeza uongozi wa Embu kwa kudumisha vita dhidi ya pombe haramu, akipongeza vilevile mchango wa kanisa katika kubadili mienendo ya waraibu wa pombe hiyo na dawa za kulevya. Henry Tenda Nyula, Look Up TV.